Hii ni PPTV Habari.
BARIADI mnaangaliwa kwa macho mawili na kupata mialiko hiyo. Mei Mosi iliyoisha hii, tuseme tu kweli ili muelewe. Ya, nimeiona. Tuseme tu kweli ili muelewe. Ninyi ndio mliokuwa mmechaguliwa. Katibu huyu hapa alikuwa mgeni. Lakini kulingana na ubabe tu wa watu fulani wakasema, oh hapana, sisi ndio tunaoandaa hii sherehe, tunataka kwaya itoke kwetu. Lakini ukweli asilimia kubwa waliandaliwa na wakapendekezwa kwaya ya walimu BARIADI. Yaani nasema kutoka moyoni. Matokeo yake tukasubiri siku ya function yenyewe tuone kwaya iliyoandaliwa. Wakaleta kikundi gani sijui kutoka kwenye shule gani. Hakuna kwaya walimu. Na nyimbo zenu msidhani mnaimba tu. Angalieni maudhui yanayopatikana ndani ya nyimbo zenu, yanafikisha ujumbe wa moja kwa moja. Wimbo mliomaliza kuimba hapa, kazi yangu mwalimu ninaipenda sana. Nani kama mwalimu? Jibu ni moja, hakuna, hakuna. Walimu tuthaminiwe. Na hii ndiyo message tulikuwa tunaipeleka tena huko huko CCM Kirumba. Kwa hiyo kutokushiriki maadhimisho haya CCM Kirumba, sisi kama wilaya ya BARIADI hatukukatishwa tamaa. Tulisema maisha bado yanafanya nini? Yanaendelea. Kwa umuhimu wenu tuliona tuna kila sababu ya kukutana na nyie usiku wa leo, angalau tupeane mawili matatu. BARIADI na mkoa wa Simiyu kwa ujumla, sisi ndio tulikuwa wenyeji wa sherehe kule Mwanza, kwa sababu asilimia kubwa ya matukio yote sisi ndio tulikuwa tunayaandaa. Japokuwa tulidhani watu wa Mwanza ni wa mjini wangeliweza, lakini hakuna. Nafikiri wimbo wa Like, mwalimu wake anatoka BARIADI, si ndivyo hivyo? Lakini ukienda katika mwalimu katika maonesho ya zana za kufundishia, baada ya katibu wa mkoa na jopo lake kuzunguka mkoa mzima, wilaya zote walimu wakashindanishwa, mshindi akapatikana tena kutoka wilaya wapi? Ya BARIADI. Shule gani ile? Shule ya msingi Nyaumata. Bado tunajivuna. Wakaangalia kikosi gani kinaweza kwenda kutoa ujumbe kwa njia ya nyimbo pale Mwanza, BARIADI ikatazama. Tulikuwa tumejipanga, na nataka kuwaeleza sisi tulikuwa tumeshamaliza kazi yetu, tulikuwa tu tunasubiri kwenda wapi? Mwanza. Ila tunapokuwa hapa, hebu chukulia tu kama vile uko wapi? Uko Mwanza. Tumepokea maombi yenu na tulishayapokea toka zamani. Panapokuwa na shughuli yoyote ile, sisi wakiuliza cha kwanza wakati tunasema kwaya ya walimu BARIADI. Hakuna anayesahau. Na niwape habari, zoezi lilipotangazwa Mwanza, watu kutoka mikoa mingine walianza kusema tunaiomba kwaya ya BARIADI, tunaomba wimbo wa acha nilingie kazi yangu ya nini, ya ualimu. Ukiusikia kule Tanga, elewa mimi ndio niliwatumia, kwa sababu waliuomba, na mimi siachi kutuma, ninatuma ili kuitangaza BARIADI na kwaya yetu. Lakini kwa sababu sasa hivi bado tunatumia mfumo wa audio, nilikuwa nadhani tufikirie zaidi, ikiwezekana watu wawafahamu hawa watu ni kina nani walioimba wimbo wa acha nilingie kazi yangu ya mwalimu. Twende studio turekodi. Hili linawezekana.